Niwafikishie taarifa hiyo. Siku mbili zilizopita, jana juzi, ilitangazwa taarifa ya kuzinduliwa au kufunguliwa kwa akaunti maalum. Hii ilifanywa na benchi letu la ufundi na wachezaji kwa ajili ya wanachama kuendelea kuichangia na kuisupport timu. Huu ni utamaduni wa kawaida na ni haki kwa mwanachama au shabiki kuendelea kuisupport timu yake. Yameibuka maneno mengi sana baada ya taarifa hiyo kutoka na jambo hilo kutolewa. Wapo wengine walisema mwalimu anafanya hiki, pengine uongozi uko wapi? Niwafahamishe tu kwamba zoezi zima lina baraka zote za uongozi na uongozi umeshiriki 100% tangu mwanzo wa mchakato wenyewe mpaka kufikia kutangazwa. Ni kwa sababu ni lazima wawepo watu ambao watasimama mbele ili kufikisha jambo, na hasa ukizingatia kwamba jambo hili linawahusu wachezaji, ndio maana basi wao wenyewe wamekwenda kusimama mbele kuhakikisha kwamba wanafikisha ujumbe kwa walengwa, ikiwa na maana kwamba wao wanabeba kile ambacho kimeadhimiwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba sio kweli kwamba uongozi haufahamu wala haujashiriki wala haujui lolote wala hauna mbinu yoyote. Hapana. Kile kilichofanyika au kilichofanywa na benchi la ufundi na wachezaji kina baraka zote na uongozi unafahamu na umeshiriki 100% mpaka pale ambapo siku ya jana zoezi zima lilitangazwa. Kwa wale ambao tunatumia miamala ya kawaida kwenye mtandao wa Tigo na Vodacom, wanaweza kuendelea kuisupport team na kile ambacho kimetangazwa kwa namba zifuatazo: 10, 11, 20 ndio account ya Young Africans, na ukifanya muamala wako pale kama tu ambavyo unaenda kutoa fedha kwa wakala, itasoma jina Young Africans Sports Club kwa upande wa Vodacom, na kwa upande wa Tigo litasoma jina Yanga. Namba ya Vodacom ni 56 88 660. Unakwenda kama tu unavyofanya kwa wakala kama ambavyo nimesema hapo awali. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hayo machache basi ni washukuru, lakini pia nitoe angalizo. Atakuja kuzungumza kaimu mwenyekiti hapa. Kumetokea sintofahamu nyingi sana kwenye mitandao na baadhi ya mambo yanaandikwa andikwa sana, vitu viwili kuhusiana na Beno Kakolanya, lakini pia kuhusiana na mambo mengi ambayo yanatokea kwenye uongozi wa Young Africans kiutawala, masuala ya fedha na masuala mengine. Nafahamu mwenyekiti yuko hapa, atakuja kuzungumza. Cha msingi tuwe makini pale ambapo tunakuwa tunahitaji taarifa. Ni vyema basi ukatafuta wahusika kabla haujaipeleka sehemu nyingine, kwa sababu inaweza kuwa aibu kwako, lakini pia aibu kwa chombo ambacho unakifanyia kazi. Baada ya machache hayo, asanteni sana. Mwenyekiti, karibu.